Vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa I'm your host Melody Arts, behind the camera ni Vasco Mnyama. Ebana, kama kawaida yetu huwa tu disappoint, na today ni siku mpya na tukio jipya tena kutoka base yetu. Kama mnavyoona hapa tuko Meru, tuko katika inaitwa hii ni uwanja fulani Gitoro, yeah, Gitoro Ground. Hapa ndo kutakuwa kulikuwa kunafanyikia press conference ya base yetu wakitambulisha kuhusu show itakuwa ikifanyika kuanzia masaa ya saa 12 jioni kwenye showground ya Meru. Walipokuwa wakitangaza kuieleza kuihusu zaidi, ni nini mshindi atakuwa akipata na what is it base yetu about. So kama unavyoona hapa nyuma yangu watu walikuwa wanacheza pool tables, kuna setups za pool tables. So I hope once you watch our contents, I think tutapata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti wa sekta mbalimbali, maybe wa base yetu, wasanii. Okay, anyway, watu wengi tegemea vitu vizuri kutoka Ndoto Yangu TV. So continue being with us, subscribe on our YouTube channel, don't forget to turn on the notification bell ili uwe wa kwanza kupata updates za kila siku. So leo tunayo itakuwa inakuwapandisha matukio mengi sana.
Members of Base Yetu. And then I have my colleague.
My name is George Wajama, also from Base Yetu.
So we are happy that we are hosting this tournament in Meru County. We are doing Meru and Tharaka Nithi. So far, we have had more than 350 members who have registered as Base Yetu members. And then we've started the tournament, which started on the 8th. So 8th and 9th, we were doing the registration, and then the tournament started yesterday. But so far, so good. Everything is going on very well.
Maybe you have seen of late the upsurge of COVID-19 cases in the country, the new variant. Maybe as Base Yetu, what are you doing to ensure the spread is, you curb the spread?
Okay. So for us, everybody that is coming to the tournament, first of all, they have to be, we get their measurements, we get their temperature. If it's high, you don't get in. And then it's like if it's on the box, we tag you with COVID free. And also every player that who is coming in has to wear a mask. And then on inside the hall, we are doing like
Social distancing.
yeah, we're doing what?
Social distancing.
Social distance. That's true.
Jioni tunangojea nini?
Yeah.
Jioni tuko na nini?
So in the evening today, we are doing a pre-opening of the concert, which is going to be held at 6 p.m. It's going to be opened by the Deputy Governor of Meru. So from 6 o'clock, we all invite everybody there. Yeah.
Now, what's the main purpose of this tournament, or what do you hope to achieve?
Okay, just more than the cash prize that you're going to give to the winner. The winner is going to walk out with the 500,000. Number two is going to walk with 200,000. Number three is going to walk with 100,000. More than that, we have come here to empower the boy child. Our aim is to empower the boy child. That's true.
How are you empowering the boy child? Can you elaborate further?
Okay, I'll put it to my colleague George.
All right, so Base Yetu in essence is a social rehabilitation program. I hope everyone can hear. We're a social rehabilitation and community youth empowerment program. And how we have chosen to empower the youth and engage them in their communities is to tap into their resources, their sports, their talents, their ile kipawa wako nayo. So one of the ways that we want to revolutionize pool and sports in Kenya is to have all youth in their local bases to register, come together. And we've been visiting bases in Meru County and Tharaka County for the last month. We've also had registration drives in Nyeri, and we are turning these bases into local empowerment centers. We've had good engagement with Nyeri County youth, where we were able to transform a pool base into a business hub with car wash equipment and registration for the youth who are there. Because at the end of the day, what we've realized is many youth, especially young men in their communities, do not have finance and capital to begin realizing their dreams. So the Meru, Shujaa wa Meru tournament, the winner will walk away with 500,000. Some of our sponsors, some of our partners Have come on board. We are going to work with this young man or this young lady who may walk away with that 500,000 and enable them to begin a business to empower themselves. The base itself will also have a makeover and local ground grassroots level empowerment and community business employment opportunities for the youths in that area is what we are really working towards.
Maybe how many have you managed to register so far?
We've registered youth in Nyeri County, Laikipia County, and now we're in Meru and Tharaka County. Our registry for the counties we've covered so far is about 50,000 because they're still registering every day. We've had very good engagement in Meru County, and I'd like to thank Meru County administration and the various departments and government and government partners for enabling us to do this. We've been here the better part of a month and a half, and Meru County has had the highest registrants at over 1,000 and still ongoing.
That's right.
For the tournament, as my colleague has said, we've had about 350 who have already played, and the game's still going on. They are still training for those who have come to play under the new World Pool Association rules. And we want to tell all the other counties, because the other counties that are wondering when are we getting there, we are coming to the other counties.
That's true.
Everyone will have an opportunity, because at the end of the day, vijana wako wengi and this country is big.
That's true.
Yes.
Mi nitauliza swali kidogo tofauti na mada inayozungumziwa. Imezoeleka kawaida kwamba hivi tunavyofanya base yetu ni moja yenye katika kampuni ziko na slogan ya kusaidia vijana, kuempower youth. Lakini kwa mtazamo tofauti wa watu wanaoangalia pool table huwa wanaitafsiri kama gambling business, ambao ni kitu ambacho haiwezi kupea future mtu. Mtu ambaye anafikiria kitu kama hiki tunawezaje kumweka sawa?
Ni kweli ya kwamba pool imekuwa imeendelea na miaka kutenga vijana na ile community ambayo wanakaa nayo, kwa sababu hii mahali kuna wale wakora wameingia pale, kuna wale watu wanauza dawa ya kulevya na mihadarati, na hivyo ndio vijana wamejipata wametengwa na community zao. Kitu chenye tunafanya, tunashikana na hao wenye hizi mabase kwenye wameweka pool hapa kwenye vijana wana congregate jioni baada ya kazi, na hata wale wanakuja asubuhi, tunaanza ku clean up hiyo base, kwa sababu ukipata mahali vijana wamekaa, hawajakaa hapo bure, labda ameshindwa kipawa ya kufanya kazi, ameshindwa kutafuta hela za kujianzishia kazi yake. Kwa hivyo ndio tunataka ku clean up hii base. Kwanza tutoe hii mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati, na tutoe hii mambo ya uhalifu, vijana wanaingizwa kwa mambo ya kuibia watu, kuwashika ngeta.
That's right.
Tunataka kwanza hiyo base ikuwe registered, kwa vile base owner akiulizwa huyu kijana ni wa pande gani, anasema huyu kijana ni wa hapa, sio mkora, sio mhalifu, na kazi yenye tunataka afanye ni kama tuseme huyu kijana anaweza kuendesha pikipiki, apate hela yake hapo, na kijana akipata hiyo hela ya pikipiki hapo, hataenda kunyonga watu.
That's true.
Na vijana wakishikana hapo kwa base waseme hapa hapauzwi bangi tena, ni hao wameenforce hiyo. Kwa hivyo we are working with those communities, we are working with the youth, ndio we clean up these bases, because over time it is the bases themselves have slid and become dens of iniquity, dens where criminal activity happens, dens where not so good community engagement happens.
That's true. That's true.
So we want to clean it up in that way.
Maybe my last question, any challenge so far?
Nimejibu? We've had a few challenges, and it goes back to this question that he has asked. The reputation of the bases so far in some communities, they are seen as places where youth are going to get lost.
That's true.
Youth are already lost. It's a hopeless cause. And we want to turn the clock back. We want to clean up these bases. So that's one of the major challenges, getting the community to accept these youth.
That's true.
So hiyo changamoto ya youth na yenye tumepata kama base yetu ni kwamba wazee na communities around hizo base zinaona ni kama hapa hii base yetu inakuja kupoteza vijana, na sisi kitu yenye tunakata ni hiyo gambling.
Ni kweli.
Base zote zenye tumeweza kuregister wote wamekubali no more gambling, no more drugs, no more criminal activity. So we're working to change the perception, working to improve the sport, and we're working also to try and improve the lives of our vijana.
That's true. That's true.
Table ni moja katika aina ya michezo iliyozoeleka Kenya. Kwa nini pool table sio football?
Kwa sasa ile utafiti yenye tulifanya, sababu base yetu inaonekana kampuni ya juzi lakini iko na miaka miaka, tuliona tusikimbilie kuingia kuengage na youth kwanza, tujue namna yenye tutaingia pale tuwapate na tutembee nao, nao watembee nasi, sawa sawa.
That's true.
Ile utafiti yenye tulifanya, tulipata ya kwamba hizi base nyingi zile munajua kwa kimombo jobless corner, hizi base nyingi nyingi ni kuna zile zinakuanga za pool a high percentage, na kuna zile watu wanakutananga jioni tu kuongea mambo moja mbili ama kukunywa. Na tukasema kwa vile tuna clean up kwa communities, hii base ya kukunywa na kufanya drugs hatutaki. Hapa kwa pool table ndo kuna high percentage, tutaanza na hao. Last week tuliweza kupatana na youth wa Mberere ambao wao walikuwa wanacheza volleyball kuliko pool table, na tukaweza kuwakusanya na tukawatengenezea league ya volleyball ambayo waliweza kupata prizes.
That's true.
Niko sure kuna wengine wenu walikuwa pale. Tuka invite pia GSU na KDF teams za volleyball wakacheza na wananchi, wakaweza kupata hiyo engagement, mtu aache kuogopa ofisa, na ofisa pia anaingia kwa community, anaongea na vijana, asikae maadui.
That's true.
So it's started at the pool table, but there are also other sports where we're doing engagements. Kuna michezo ingine tunaingia tunawapata pale, ndio tufungulie kila mtu mwenye anaweza. Na pia huwezi anza kila mahali, you have to start somewhere.
That's true.
So that's why tulianza na pool table.